Hakikisha unaamka sasa ikiwa umelala, ama kama umekimbilia pahala basi toka haraka haraka uelekee kwenda kupiga kura. Mheshimiwa Rais naona kama anapewa
Wanakagua jina lake.
Okay, anakagua wanamka wao wanakagua jina lake.
Wakagua, lisipokuwepo wataambia mzee nenda.
Mzee rudi.
Mzee rudi bwana, taarifa zako hazipo hapa.
Naona wanafanya ukaguzi wa jina lake pale kwenye daftari hilo la kudumu la wapiga kura.
Wanafanya ukaguzi, naona wamejumuisha la kudumu, naam.
Ametia kitambulisho chake mfukoni, anaelekea sasa kwenye eneo husika la kupigia kura.
Eneo la kupiga kura.
Tunasubiri apige kura na yeye, na zamu yake imefika bila shaka.
Zamu yake imefika. Naam.
Akishapiga kura tu nadhani atatoka kwa ajili ya kuzungumza pia na wananchi. Tutasikiliza atakachokizungumza mtazamaji. Runinga ya Channel 10 nakuletea matangazo hayo moja kwa moja kwenye runinga yako. Una haja ya kwenda kurandaranda. Ikiwa umeshapiga kura yako, rejea nyumbani, fungulia televisheni yako, angalia Channel 10, tunakuletea matangazo haya moja kwa moja. Imagine uko Dar es Salaam, lakini unaweza kuona kinachoendelea Dodoma, unaweza kuona kinachoendelea Mbeya, Rukwa na maeneo mbalimbali. Kote sisi tutakuletea.
Shikamoo.
Haya yote tunafanya kwa ajili yako ili uweze kufahamu nini kinaendelea katika vituo vingine vya kupigia kura. Namuona mke wa Mheshimiwa Rais Mama Janeth Magufuli naye pia amekwisha wadia katika eneo lake, na Mheshimiwa Rais pia naye amejiongea kwenye eneo hilo la kupigia kura.
John Pombe Magufuli, namba yake ya kitambulisho cha mpiga kura ni T100551144016.
Wakati anajiandaa, anapewa na taarifa hapo, bila shaka atapewa karatasi za kupigia kura, ataelekea kwenye kituturi, naye rais ataenda kwenye kituturi kupiga kura.
Kwenye kituturi ni mwananchi.
Yaani wote wao ni sawa tu.
Leo wote tuko sawa.
Anaelekea kwenye kituturi pale, nadhani kuna maelezo hapo anapewa, alafu mara baada ya hapo akipewa taarifa hizo atapewa karatasi zake, ataelekea kwenye kituturi kwa ajili ya kupiga kura. Kuna amani na utulivu wa hali ya juu.
Wa hali ya juu ni kweli.
Kwa hiyo wewe usisalie nyumbani ukiwa unaogopa kwamba kutakuwa na vurumai barabarani. Vurumai labda uianzishe wewe mwenyewe. Wewe timiza wajibu wako wa kwenda kupiga kura na si vinginevyo. Jeshi la polisi na lenyewe litatimiza wajibu wao. Sasa tusikilize yanayoendelea huko mtazamaji.
Chini kabisa.
Channel 10 Up ni ya tofauti na ya kipekee.